Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Salama. Salama leo bwana naona amechukia sana, amebadilika sana ghafla tu. Nikaona ananiambia kaka njoo tuongee. Japokuwa anakataa kuongea na mimi lakini leo mwenyewe kasema tuongee. Salama vipi bwana?
Poa.
Kuna nini hapa? Kwanza hutaki hata kukaa, nini tatizo?
Hey, yani wewe acha. Yaani huyu mama mumu ndani huyu. Jana usiku naomba acha nikabwe.
Wewe unakaba unamaanisha nini? Kwamba umekaba alikupiga roba au nini?
Yani nahisi yule kaja usiku kindotoni.
Ndio.
Asa kanikaba sasa mimi akili yangu labda ndoto, asubuhi ninavyoinuka hii shingo yote inauma.
Tatizo nini?
Tatizo si hivyo hivyo, yani mama sijui upoje mwenzenu. Unajua simuelewi mama eh. Hivi kwani anajionaje? Yeye kama mume wake kamuoa na mwenyewe pia si nimeolewa. Sijakiona hapo kitu cha kwanza kukaa kugombana. Ni kitu cha kukaa chini kufanya mambo yakae vizuri. Yani wewe acha kusema kweli mama mimi ananiuzi sana. Sikufichi, nimekasirika.
Lakini wewe tulipokuja kuongea ulikuwa mpole tu hapo, akasema haina shida nini.
Mimi si ndio nilikuwa mpole. Sasa ninachokwambia jana kitu kilichotokea ndio hicho. Sijui unaelewa?
Kaja kukukaba.
Usiku yani.
Kisa mume.
Kisa mume.
Maana ni mchawi.
Mimi nahisi mama anapaa usiku. Anacha kusema si nitakuonyesha, yani kuonyesha yake yenyewe kwa sababu usiku anapaa.
Ndio hicho alichokuwa anajivunia na kutishia. Ni kwa nini wake hawa wanakuwaga wanafujo sana? Wewe ukishaingia labda kwenye ndoa, alipokuwepo yeye anatakiaga abaki yeye ndio yeye tu, kwa nini?
Afu ajiamini, na afu pia awe anajielewa. Ajiamini. Yaani mimi leo ninaongea. Kama anataka humu ndani atoke, aje anifuate hapa, ndio nimesimama na ndio ninaongea. Anachokitaka leo kifanyike tu.
Kwani hujaonana naye maana yake?
Sijali kopa anafua huko.
Hujamwambia, hujamchana kwamba kwa nini unanikaba mwenzako?
Sasa nikimchana nikaba usiku atakuja kunitakita na kisu. Afu wewe mambo yako wewe. Ah, wewe naye bwana unanivuruga akili. Hivi kabisa ni mchane. Wewe mama, ukuje unikabe au usiku. Sasa nifuata na nani yule? Ah, wewe usipende kusema mambo hayo.
Mavintisha na kutisha bwana.
Hata nitishi. Na sasa hivi hata siogopi.
Kuna sema upo tayari kabisa kuhama hata kwenye nyumba.
Nilikuwa nasema nipo tayari sasa hivi siami na simuogopi. Yaani ile tu simuogopi. Yaani nimekuita hapa kama ndugu yake sijui mwenyewe nikwambie na umfikishie tabia yake sijaipenda.
Hiyo ya uchawi.
Na kama mbwai iwe mbwai. Mama sasa anajifanya anajua kuongea yule. Sasa nataka humu ndani kama inawezekana haje atoke. Na afu kama alijua yule mwanaume yule mama yake hajamzalia yeye.
Yes, ndio alikuwa kwanza kumpata.
Sasa hata kama alikuwa kwanza kumpata ndo kaandikiwa yeye maisha yote atakaa naye peke yake. Tugawane ustaarabu.
Yeye ni mume wake yule na wametoka mbali.
Hata mimi mwenyewe pia ni mume wake, ni mume wangu yule. Au hujui? Sijakwambia mimi kama nimeolewa.
Umeniambia umeolewa kwa mali lakini kumbuka umemkuta. Wewe una mwaka mmoja mwenzako unakuta hata na miaka labda 8.
Jamani. Mbona ni kitu cha kawaida watu wanaolewa hata wanawake watatu jamani, huyu mama mbona hataki kukubali matokeo? Ah, mimi mwenzangu sasa hivi hata sijali. Yeye kama anajifanya yeye mchawi, uchawi wake kaufanyie huko, mimi siogopi chochote.
Kama anasema akulipe ili uondoke kwa mume wake, unasemaje?
Anilipe nini cha kunilipa? Anilipa milele?
Akulipa hela.
Shilingi ngapi?
Labda 50,000.
Oh, wewe, mimi sitaki kulipwa hela.
Unataka nini ili uondoke kwa mume wake?
Sio ndio kwa sababu baba nishamuona, yani yupo mtu fulani hivi. Najua watu wazima bwana.
Hebu muelezee kwanza kidogo.
Bwana watu wazima wanajua kukea. Alafu na kwanza sipende kumletea kumtaka kuchimbua sana mambo.
Sawa, tuendelee. Ikoje? Endelea sasa. Anajua kukea. Akirudi na kwaje? Hebu tuelezee kwanza.
Wewe achani bwana, mapenzi ya watu wazima bwana ni mazuri. Nilikuwa sijaenda kutembea mtu mzima lakini huyu baba. Kiasi kwamba mke wake aumie. Ndio hivyo. Bwana akirudi mwenyewe baba wa watu, kaudi zake nyumbani. Unajua bwana kufanya kama mtoto. Sasa ningepata kijana mwenzangu ningefanya hivyo nadhani.
Anafanyaje kama mtoto?
Salama njoo mke wangu. Ah, mimi bwana kuongea mambo mengi sitaki.
Salama njoo mke wangu.
Salama njoo mke wangu, njoo mama. Kaa hapa mamangu. Mamangu kuna kitu nimekuletea. Yaani akija yule baba kila siku lazima akuletee zawadi.
We.
Sio unavyojua zawadi wewe tena maembe, ndizi. Sio maembe ndizi.
Madafu.
Madafu. Nataka niongeze nini sasa? Na umeutia. Aleti vitu hivyo. Akija hapo leo kakubebea kicheni. Sio kicheni cha bei rahisi.
Labda 1500, 2000.
Swe, English gold, English gold yenyewe.
Ah, zile za 3500.
Akibeba wewe English gold na 3500.
Okay, endelee.
Akibeba silver kabeba silver baba kama yule. Siingia kuletea vijiatu vya kuvaa. Ndio baba mama anaumia.
Na yeye anapewa.
Ah, mimi sijui mambo yake ya ndani jamani. Yeye wewe mbona nataka kunitafuta mambo mengi.
Ila jamani nisemei dhambi hapa yote naongea. Ila huyu mama asijione yeye, oh mimi sasa hivi sijui hivi utanikoma utafanya. Jamani mama yangu sio kukukoma. Sasa hivi kila mtu atasimama kwa upande wake, kwa sababu hata mwenyewe pia nimeolewa. Hamna mtu anataka aibu. Kama unajua unataka aibu, mwenyewe pia sitaki aibu. Sasa hivi ukubali tu matokeo, basi tuishi tu kama mtu na mke mwenzake, kama nikapange huko nikapange kile matokeo afanyaje, uyakubali. Sio kulogana logana, sio kukabana.
Ambacho hutaki tu ni uchawi.
Mama mchawi anapenda sana ushirikina.
Ila hata kama kipenda ushirikina, wewe ndio umemwanza.
Wewe nawe unapenda kurudisha CD nyuma wewe. Unajua mkanda bado unaendelea mbele, wewe unataka urudishe nyuma.
Ah, basi tuendelee mbele.
Sasa ndakuwa siongei nitaondoka mimi.
Haya, ongea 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 basi, ongea.
Mpaka umenitia sio kitu gani hapa rohoni. Unajua umenivamba kwenye roho hapa siwezi kuongea.
Oh, mnaongozanaga na huyu bwana barabarani nini mnatembea au kwa sababu mapenzi yenu ya siri siri ya mnani sana?
Wewe tukiongozana labda nitoke mianze kutoka.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani mnaishi kama wafungwa.
Labda mimi nijifanyie nenda dukani. Nimeshika kimfuko au kijipochi najua uko na kwa mama yake. Lakini tutoke hapo. Mama mchawi ila atakubali na tutatoka hapo ndani kwake na tutatembea. Tunatembea huko barabarani.
Watu hawamfikishi maneno.
Hata akimfikishia kashafikishiwa, sisi tushaondoka. Lakini tutoke hapo. Mimi tena kanachukua pochi yangu mwenyewe. Kama enda imara bwana mtu, yani kusema kweli mapenzi ya mtu mzima. Ananitoka out. Naelewa?
Out.
Out. Yaani asubuhi kama asubuhi tu, mke wangu sipiki fanya chochote. Twende tukale huko juu.
Ana kasauti kadogo hivi.
Hapo nimeongea mimi.
Hebu ongea sauti yake.
We vipi mwanaume anaongeaje hivyo?
Hebu ongea kwanza sauti yake.
Salama mke wangu. Njoo twende zetu tukale Kimanga hapo. Hiyo ndio sauti yake. Hasa wanaume mmoja anaongea kama mimi jamani. Ila ana ile sauti
Sauti fulani ya gentleman.
Sauti fulani. Si umenisikia bwana nilivyoongea? Ndio sauti yake. Yaani akibusara. Unajua mtu akiwa mtu mzima ana busara, ana sauti ya kibusara.
Afu nakuta mtu anataka aje akutoe kwenye ndoa.
Anaanzaje? Hata ntoi wewe mwache tu. Hangaike hangaikavyo.
Umejaribu kuongea naye kwamba muhame kwenye nyumba au anasema
Nimemwambia hii hapa na mchakato nataka anipangie nyumba nzima. Maana kaniambia mke wangu kwa sasa hivi sitaki tena ukae chumba kimoja mwanze kugombana. Nyumba nzima nipangie, baadaye nitafutie kiwanja changu anijengee.
wewe unajengewa nyumba sasa.
Sitakuwaje?
Mbona utamtoa roho mama?
Muda wote ndo mama mwenye nyumba.
Utakuwa unapangisha.
We!
Unakuta amekuletea kasichana bwana, huyu mpangaje?
We! Siogopi kuletea mke mwingine, siogopi, ila sikufichi. Sio eti we kwanza naambia ajenge vyumba hivi. Changu mimi, cha watoto wa kike na watoto wa kiume wanaokuja.
Basi.
Sebule yetu, jiko ni kila kitu, yani vyumba hivyo. Nampangisha nani?
Sio msichana unakuta mmoja tu.
Wewe sipo hivyo kumpangisha msichana hapo. Hey.
Unakuta kuna kasichana bwana, nimekuletea aka Salama mke wangu tu tunapata pata kodi.
Yeye sitaki msichana ampangishe. Ila mimi tena mwanamke sinajua afu bado mdogo, nitajilimbwasa tena nitajilimbwasa, nitaambia tujenge nijenge mume wangu kwengine. Huko sana nitampangisha. Atajua mwenyewe akimaliza naye ni huko simuoni. Lakini kwangu mimi sipangishi nyumba yangu ya familia.
Ken.
Peke yangu mwenzangu.
Mbona mke mwenzako alimekubali kupangisha?
Maamuzi yake.
Ulikuwa unajikazeje ile kwamba unakuta anatoka kwako anaenda kwa mke wake na wewe upo mle mle ndani na wewe unakaa tu kama mpangaji?
Wewe.
Unaona ni bora tu umejulikana hata kama mnagombana au bora vile ulivyokuwa unafichwa.
Niliona hata bora hata nilivyokuwa nafichwa. Afu nilimlaumu bwana hata angenipangia basi. Unajua bwana kukaa ndani.
Kwani wewe hamkuongea naye mwanzo kwamba nipangie?
Mimi kaniambia ndo pale pa kupanga, si umeelewa hivi unanielewa vizuri. Yaani yule mimi ndo kaniambiaje mke wangu kuna nyumba hivi tunaenda kupanga. Ushaona? Kila kitu kaongee naye. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale nilijengea kwamba uwazi nimekuja hapa kupanga nyumba. Je, umeelewa? Kwa hiyo nikaongea na yule dada wa watu, yule mama wa watu, nikampa na hela, kumbe ndo mke mwenzangu.
Mkawa mnaheshimiana sana. Alikuwa na shida shida lakini mwanzo.
Gemu. Mwanzo alikuwa ana shida alivyojua.
Ya, mambo alikuwa fresh mwanzo.
Mambo alikuwa fresh, alivyokuja kujua ndio umeona sio timbwili ile. Dada anaongea yule jamani. Yaani yule pale mamake asingemzaa angeondoka naye. Angesema karibu kutoa ile mimba. Yule mama mamake angeondoka naye. Anaongea.
Hajapenda.
Hata mwenyewe sijapenda ila ndio ishatokea.
Na wewe unachotaka lakini akisema muishi tu kwa amani mnaweza mkaishi.
Naishi.
Niishi kwa amani tena mundani? Wewe hapa mimi ndani namsubiri tu baba rosi wa mwezi ujao tunaondoka ndo namsubiri. Lakini kuishi tena kwa amani humu ndani. We.
Akununulie nunulie masofa nini kwa kwenye nyumba mpya?
Afu unaongea wewe. Wewe unajua nimeongea, na nini mpaka akasema anaenda kunipangia nyumba nzima.
Sijajua.
Sasa hapo hapo.
Kuna sofa zinanunuliwa nini na TV?
Kutoka Uturuki. Sijui unaelewa.
Ah we. Unaidiwa bwana vipi?
So naidiwa, mimi naidiwaje wewe? Mtu mzima mwenyewe alivyokuja tu nikamwambia wewe hapa hamna kufanya mambo yote mpaka tuende kwa mama. Mbona alienda? Ashindwe kwenda kupanga nyumba? Hata moja tu.
Kauli moja tu. Wewe ndio salama bwana.
Ndio mimi. Hey, hasa yule mama naona anaongea sana. Usiongee sana. Angalia pointi yule pale yule. Yani kama anataka kumloga mloge mume wake basi sio mimi. Lakini mama hawa sijui wapoje akili zao hazichukui.
Ongea naye kule anaweza kama mtazama.
Yaani
Mwambie ukweli wake.
mara vupu katokea. Yaani mama Vijawa mke mwenzangu.
Mama Vintish.
Ana mwana mwingine aitwa Vijawa kumbe naye hujui.
Majina ya ajabu.
Siko kwao katoa kwao.
Okay, sawa, mama Vijao, mama Vintish.
Mama Vijawa, mama Vintishi. Yaani kwambia hivi, mimi mume wako kumwacha mwenzangu siwezi. Ila mimi nachokitaka, wewe sawa mshirikina unajitangazia kila sehemu. Kwa sababu gani usimloge mmeo? Mimi nachokitaka hicho tu, mloge mme wako, sio mimi tena.
Sababu wewe uhusiki.
Mimi nimekuja kutongozwa, kwani mimi nilimfuata? Mimi sikumfuata.
Kama alivyotongozwa yeye.
Kama ilivyotongozwa kipindi hicho wenyewe cha ujana wao, mimi sikumfuata yule mume wako. Na nikwambie kitu kimoja, utajua mwenye ugombane na mume wako msigombane. Mume wako alisema wewe umekufa.
Umake?
Hey, kaja kwa njia gani?
Mwambie mama Vintish.
Mavintishi nikupe kitu fulani. Mume wako nikajia kwa njia fulani. Haja niambia. Kaniambia unaye Vijawa, unaye Vintishi, unaye na Swaumu. Ila kaniambia mke wangu mimi amekufa. Nikasema maskini ubaba wa watu.
Mama Vintish.
Kwanza nikafanya ile ikafanya pupu nikajua ubaba baba na ukimwi. Kaja kunifuata tu hapa anishawishi. Ananiambia mimi sina magonjwa. Kweli mguu wangu mguu wake mpaka hospitali.
Mkapima.
Nikapima nikamwona yupo sawa. Nikamwambia ila twende kwanza nyumbani. Kaona nitaka kweli kwa nia. Unioe maisha mengine ndo yaendelee. Na kuja mkuta kumbe mama Vijawa bado yupo.
Kafufuka.
Sijui alifufuka, sijui alimficha ndani.
Ila unampenda.
Mama Vijawa? Mimi mama Vijawa mbona nampenda?
Mwambie
Yaani mama Vijawa nakupenda wewe, na napenda watoto wako na mume wako pia.
huna shida nao kabisa.
Mimi sina shida nao. Yaani nataka kusema mama Vijawa, mimi akubali maisha tuyaendelee. Hata anifanyia usigeli kila siku nipike ndani. Nipo tayari.
Ili mradi tu msiachane na baba Vintish.
Mradi maisha yetu yanaendelea.
Usizikose ladha kwa baba Vintish.
Mwenzangu. Na kuzikosa kweli raha nazo sio kitu kizuri. Mama Vijawa, mama Vintishi, nakuomba tu ndugu yangu, usinifanyie hivyo, mume wako aniache, maisha yaendelee tu, sisi Waislamu.
Okay, kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe na kwanza kupata kila video tunakuwekea.